Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa sana Wakristo wenzangu, leo nina jambo fulani nataka nilizungumze, ni la kawaida sana la Ukristo, linaitwa ubatizo. Linaitwa ubatizo. Nisikilize vizuri, nataka nizungumze katika hali ambayo kuna wakati mwingine Wakristo tunakuwa kama vile tunachanganya, afu mpaka inafika mahali kama vile tunatofautiana. Hebu naomba twende moja kwa moja kwenye ubao. Ubatizo. Ubatizo, sawa. Na kwenye tafsiri ubatizo una maana ya kuzamishwa. Kuzamishwa, yes. Baptism maana yake kuzamishwa. Sasa ukienda mtu wa kwanza kabisa kubatiza anaitwa Yohane Mbatizaji. Ukienda kusoma katika Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 11, wakati anabatiza alisema hivi, mimi nabatiza kwa maji, lakini yupo anayekuja nyuma yangu, yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Maana yake huyu ni Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji yeye anazamisha, maana yake anazamisha kwa maji. Sawa, anazamisha kwa maji yeye Yohane Mbatizaji, kwa sababu madamu ubatizo ni kuzamisha, yeye anasema mimi nazamisha kwa maji, lakini atakapokuja huyo mwenye nguvu kuliko mimi, yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Aha. Kwa hiyo maana yake yeye anazamisha kwa maji, halafu atakapokuja huyu Yesu, yeye atazamisha katika Roho Mtakatifu na katika moto. Sawa. Kwa hiyo ukiona mtu amesema lakini, neno lakini, maana yake ni kama vile linapunguza uzito fulani. Kwa mfano mtu akasema Ivani ni mwalimu mzuri sana lakini, maana yake ni kwamba kuna udhaifu, licha ya uzuri kuna kama kuna marekebisho fulani au kuna mabadiliko fulani. Sasa anasema mimi nabatiza kwa maji lakini, maana yake ukishasema tu lakini, maana yake inawezekana kuna kakitu kakapungua aidha kakabadilika kutoka kwenye sentensi ya kwanza. Sasa anasema yeye atazamisha katika Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa maana yake ukitaka kuanza kulinganisha huku, maana yake kuzamisha kuna baki pale pale kwa sababu ya neno ubatizo. Kinachopungua ni nini? Maji. Maji tayari yanaanza kama kupungua, kinabaki Roho Mtakatifu na kwa moto. Haya, tunakuja sasa baadaye alipokuja huyu Yesu. Injili ya Mathayo sura ya 28. Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa wangapi? Mstari wa 19. Anasema hivi, enendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sawa? Maana yake hii hapa inajirudia sasa. Sawa? Hapa yeye hasemi maji, bado anaendelea kama alivyokuwa na dauti Yohane Mbatizaji, naye anasema maji haweki tena. Sawa? Anabakisha Roho Mtakatifu, ndio neno linalojirudia. Maana yake kubatiza, maana yake mkiwazamisha kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Okay. Sasa kuna lugha zinatofautiana kwenye Ukristo, kwamba wapo watu wanaosema ubatizo huu ni bora, ubatizo huu ni mzuri, ni mbaya. Kinachobakia ni nini? Maanake kitu kilicho kikubwa ni Roho Mtakatifu ambaye hata Yesu bosi mwenyewe mwenye ubatizo mwenyewe aliyekuwa anazamisha watu kwenye maji asema, mimi nazamisha kwa maji, lakini hapo baadaye kutakuwa na kuzamishwa katika Roho. Okay, twende Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sasa hapa utaenda kujua vizuri, kuna kitu kimoja walienda kueleza. Mtume Paulo alienda kwenye familia moja akawakuta Wakristo ni wazuri kabisa. Akawauliza, nyinyi mliwahi kujazwa Roho Mtakatifu? Wakasema kwamba Hata kusikia hatujawahi kusikia, yaani hata jina tu, hata hiyo experience hatuijui. Akauliza, mlibatizwa? Wakasema ndiyo, tulibatizwa. Ubatizo gani? Wakasema tulibatizwa ubatizo wa Yohane Mbatizaji. Akasema kwamba ule ubatizo ulikuwa ni ubatizo wa toba. Maana yake nini? Kulikuwa na kitu kilikuwa kimemiss na wakabatizwa upya. Wakabatizwa, Biblia anasema wakabatizwa kwa jina la Yesu. Maana yake ule ubatizo wa Yohana, inawezekana walibatizwa ule ubatizo ambao kwa Kiingereza anasema invalid, yaani kwamba wakati wake ulikuwa umeshaisha. Kama alivyosema mwenyewe mbatizaji akasema, mimi nabatiza kwa maji, lakini kuna wakati huu ubatizo wangu utakuja kuexpire. Sasa hapa napo nakuja kuwaambia kwamba nyinyi mlibatizwa kwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji ambao expire date yake ilishapita. Maana yake wakabatizwa kwa jina la Yesu, kwa ubatizo ambao Yesu aliagiza mbatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, ndio ambao wakabatizwa. Maana yake huu ukawa uko vizuri kabisa na wakapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Nini hapa sasa? Labda tuzungumze, tujaribu kuconclude. Je, upi ni ubatizo sahihi? Roho Mtakatifu huwa anakaa wapi? Maana yake ni kwamba ubatizo ulio sahihi ni lazima uzingatie kama alivyosema Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Huo ubatizo unakuwa umekamilika. Halafu maji maana yake ni kwamba yanakuwepo kama alama, kama sign, yani kama cha kuwekea tukio ili uitwe ubatizo. Lakini kama alivyosema yeye mbatizaji, asema watu wazamishwe katika Roho Mtakatifu na katika moto. Tumekuwa wakati mwingine wa Kristo tunaongea lugha tofauti, tunazungumza lugha tofauti, lakini huku tukiwa tunajenga nyumba hii moja. Je, ubatizo unaozungumza umezingatia vigezo vya kibiblia, vigezo vya Yesu Kristo ambavyo ni Roho Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Maana yake huo ubatizo ni correct. Sio, yani maji, sijui kama mnanielewa. Yani sahihi, alama sahihi ni kwamba umezingatia ubatizo wa nini? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili mradi umetaja jina la yeye mwenye nguvu zake. Kumbuka kwamba Roho Mtakatifu sasa maana yake huwezi, sijui Roho Mtakatifu ni roho, yani roho, sijui kama unanielewa. Maana yake tufike mahali tuzungumze lugha moja, lugha moja ambayo Yesu aliagiza. Sawa, si kitu kibaya. Maana yake maji yakiwepo na jina la Yesu likitajwa, maana yake huo ni ubatizo uliotimia, ni Mkristo kabisa. Kinachotakiwa je, Roho Mtakatifu na moto, jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna vitu vingine naweza tukachukua vitu vigumu ya habari kwamba mtu hajabatizwa katika maji mengi, hajabatizwa katika maji madogo, kwa nini aende mpaka kule, mpaka kule, mpaka aende kwenye mto, mpaka kwa nini abatizwe kwa maji madogo? Maji, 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 maji. Yohane Mbatizaji alikansel, mimi nabatizwa kwa maji. Lakini Mungu akubariki sana. Mungu akupe tafakari njema. Tunaujenga mwili mmoja, sisi wote ni Wakristo na familia ni moja. Twende kwenye vipaumbele, vitu vingine ni stori tu zinatutenganisha, zinatuchonganisha. Sisi ni Wakristo, watoto wa Baba mmoja. Mungu akubariki sana, nikutakie Ukristo mwema wenye nguvu. Tuishi kwa amani tunapokutana Wakristo. Mungu akubariki sana.